Ndugu zangu wa Tanzania, uchawi upo na leo tuko katika mji mmoja hapa Arusha, ndani ya miji ambayo ina mambo ya kichawi. Tuko sehemu moja panaitwa Usa. Usa hapa kuna mambo ya kishirikina yanafanyika, kuna vitu ambavyo viko hapa vinafanyika. Kwa hivyo fuatilia uone mkanda jinsi unavyokuwa, utaona kuna vitu hapa ndani.
The first matches between continued.
Tayari mzee,
As a last flash of history, they paved the way to riots and racial tension.
Ngoja
lete basi.
In 1957, the Union Saint-Gilloise, a Belgian professional team,
ngoja
Kuna vitu vimezikwa kwa bibi yetu, Bibi Hadija.
played a Congolese team at home. Belgian colonial masters
Bibi yetu Hadija ni mganga kwa siku nyingi sana, miaka mingi, lakini wenzake wameamua kumzunguka na kuweza kumchezea. Lakini leo tumefika sisi kuja kumpa sapoti. Nimekuja mimi na tupsi yangu kuja kufanya kazi hii ambayo iko hapa. Nategemea kuweza kumsaidia mganga mwenzangu ambaye amechezewa na nyumba hii imechezewa. Kwa hivyo naomba tuwe sambamba ili muangalie kitakachojiri mbele yenu. Nategemea hapa kuna kitu ambacho kimezikwa, mfano wa jini. Jini hili linatesa hii nyumba miaka mingi sana, na bibi yetu hapa Bi Hadija anateseka sana. Nadhani bila shaka hapa sasa hivi niko Arusha. Arusha, hebu fuatilia mkanda huu uangalie kitu gani ambacho kinachomsumbua bibi yetu hapa zaidi.
And then my uncle came, and he shouted, "They're killing the whites!"
Bibi Hadija,
Mm.
geuka huko,
Independence.
angalia huko.
The word was out. It was in everybody's mind. Europe had been weakened by the Second World War, and empires had shown their fragility. It was becoming more and more difficult to suppress the aspirations of the colonies. In Asia, empires crumbled and nations won their freedom. At the same time, the passion for football was spreading throughout Africa. Football was no longer the preserve of the white man. The pitch became the place to express national identity. At the heart of clubs and sporting associations authorized by the settlers, the independence leaders found a political shelter and a sympathetic public. The game
Sogea hapo, sogea huko.
Maya vitu
Mwaka mbele.
sawa.
Mm.
In Western Africa, a politician took advantage of the young people's enthusiasm for football. Nnamdi Azikiwe. Ignoring the English political censure, he used football as a Trojan horse for independence.
Maya
Azikiwe's strategy paid off when he became the president of colonized Nigeria. Like politicians, sportsmen contributed.